Taji nguvu ya kutengeneza album. Najua kwa mara ya kwanza hata kama ni mimi sijawahi kucheza mpira, unanipa nicheze striker namba 9. Kilichopo kocha, mimi nadhani sio ataniona kama kituko fulani, na najua anaweza akawa na maneno mengi sana. Ulipata changamoto gani sana Mr. Producer? Eh,
Asante sana ndugu, asante sana brother Bruno.
ndio.
Mimi kwa jina naitwa Victor Charles.
Victor Charles.
Ila kwa jina la mjini la kutafutia riziki au la ambalo limeniweka mjini naitwa Producer Man V.
Ah, ndio. Fanya maisha yaende, ndio. Producer Man V.
Natokea Fountain Link Studio iko Basiaya.
Ndio.
Changamoto ya waimbaji hasa unapokuwa producer ni changamoto, wana changamoto sana waimbaji.
Mm, ndio.
Ya, wana changamoto sana. Na mimi napata changamoto pale napopata mwimbaji ambaye unajua kila mtu anapenda kuimba.
Mm,
Kila mtu anapenda kuimba, lakini sio wote ambao wanaweza kuimba.
mm,
Umeona, lakini wanapenda kuimba.
mm,
So changamoto unapata kwamba huwa napata pale mwimbaji anapokuja hajui key, lakini anapenda kumtumikia Mungu kwa uimbaji.
mm. Ndio, ndio.
Yaani unamtengenezea mziki lakini hajui key umempigia key gani, alafu hajui sauti ya, yani anajua sauti ya kwanza tu, ila ya pili ya tatu anakuwa haelewi.
Mm, mm, mm,
Sasa pale changamoto ya kumuelekeza kwamba imba sauti ya pili, imba sauti ya tatu, inakuwa ni changamoto.
mm, mm, mm,
Lakini kwa kuwasaidia huwa tunatumia njia kwamba yeye katika chorus labda ajaze sauti ya kwanza tu, kama endapo atashindwa ya pili na ya tatu.
mm, mm,
Akiweza sauti ya kwanza, huwa tunatafuta watu ambao wanaweza wakaikava ile nafasi ya kupiga sauti ya pili na ya tatu.
mm, mm, mm.
So katika verse, anapokuja kuimba katika verse, mara nyingi kwamba anaweza akaenda nje ya key.
Mhm.
Sasa anapoimba nje ya key, unajua mimi huwa sipendagi, kwani producer hashauriwi kumvunja moyo mwimbaji, anatakiwa kumjenga kwamba siku ya kwanza kama ameshindwa sana, utamrudisha akapiga mazoezi, lakini huwezi kumrudisha kwamba akafanya mazoezi bila yeye mwenyewe kujua kwamba mazoezi atafanya vipi.
Ndio. Mm, mm, mm,
Lazima kama wewe producer au mwimbaji unamtafuta amwekee sauti kwenye ile muziki, amwekee kama demo tu sauti ambayo ipo katika key, kwamba yeye akichukua demo anaenda kuifuatisha kama ilivyo.
mm, mm. Ndio.
Umeona? Lakini sasa bado kuna marekebisho mengine ambayo kama akija akiingiza sauti katika verse,
Mhm. Mm.
kuna kitu watu tunaitwa kwamba kumpanga katika key.
Ndio.
Sasa pale ndio shughuli wanakuja pale kaka.
Mm, mm.
Yani lazima uanze kushusha, kumpanga sauti ya kwanza, yani kwa.